Ile ngazi ya viwango vikubwa vya kifalme katika mambo ya ufalme wa Mungu, hata kuwa mtu mwenye uwezo wa kufanya maamuzi kwa viwango vya kutikisa falme, unahitaji kuwa mtu aliyefundishwa na kufundishika na kuelewa hata kufikia kwenye ngazi ya kumjua Mungu. Wengi wenu hapo mnaona kutembelewa na malaika au kumwona malaika ni swala kubwa sana, linakufanya uonekane kwamba wewe ni mtu mkubwa sana, kwa sababu umesoma maandiko zamani zile kwamba mwezi wa sita Mariamu, malaika Gabrieli alimtokea Mariamu, alafu akamwambia, salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Alafu unafikiri kwamba kule kuona malaika ni kitu kikubwa sana. Level ya mtu aliyemjua Mungu sio level ya kuhudumiwa na malaika tena. Ni level ya mtu, yani mtu anatembea na Mungu, sio level ya malaika. Kuna namna Mungu anatamani tufike kwenye viwango vya yeye mwenyewe kutuhudumia na sio kuhudumiwa na malaika. Mtu anayetembea na Mungu ni mtu wa tofauti. Mtu anayemjua Mungu ni mtu anayefanya mambo ya mbingu yadhihirike duniani na sio kuita tu jina. Ukiwa huko kazini kwako unasema nini? Magereza ya kule kazini kwako yanayokufunga umeyashughulikia namna gani? Magereza wanaweza wakawa ni maadui zako ulionao pale kazini, mabosi wako wamekufunga kamba na uoni namna ya kutoka. Umeshughulika nazo hizo kamba namna gani? Kuna namna Mungu anatamani ufike mahali pa kusimamia vitu na kuvifanyia maamuzi mwenyewe. Kuna namna ambavyo wewe huhitaji tena kumwambia baba fanya. Mungu anatamani wewe useme, wewe ufanye maamuzi. Sema hii biashara iliyokufa kuanzia leo na iamuru iwe hai na ianze kuonekana kuwa hai.